Asanteni ndugu waandishi wa habari. Kwa majina naitwa Nasra Francis. Ni meneja mwajiri wa hapa Sunshare Investment Limited. Tunawakaribisha sana na Sunshare tunajihusisha na uuzaji wa mabati aina zote, migongo midogo, migongo mipana, vigae, tunawakaribisha sana. Lakini lengo kuu leo kuwaita hapa, tuna mambo makuu mawili ambao la kwanza tuna launch kampeni yetu ambayo inaitwa gharama zaidi ubora zaidi, na tunapenda tuwafafanulie ndugu wa Tanzania wote, mnakaribishwa kiwandani kwetu mje mnunue mabati, na ukiona gharama zaidi ubora zaidi msitishwe kwamba mkaona kiasi kitakuwa kikubwa. Hapana, bei zetu ni affordable, ila tumejikita sana kwenye kuboresha ubora wa mabati yetu. Lakini kikubwa kingine, leo tunamtambulisha rasmi balozi wetu ambaye atakuwa na peperusha bendera ya Sunshare, Bwana Hashim Ibwe. Tunamkaribisha sana, na wengi watakuwa wanajiuliza mabati, mipira vinakuwaje, lakini najua starehe ya mtu yoyote ni usingizi mzuri na unakuwa uko chini ya paa ambayo lina ubora. Tunakaribisha sana Hashim Ibwe Sunshare, karibu.
Nashukuru. Nashukuru. Habari za mchana. Mnanisikia? Nasikika vizuri eh? Swala la kwanza nafikiri ni swala la heshima sana kuwa mbele ya wanahabari nikiwa miongoni mwa wanahabari wenzenu kwenye jambo kama hili, lakini ni vizuri Danasra na wengine kuona kwamba tuko acknowledged kama watu wa michezo kwenye fursa kama hizi, kwa sababu lazima uwe Bongo Flava, lazima uwe Bongo Movie, wale watu wenye zile spotlight zile za kuandikwa kwa namna yao ili uweze kupata nafasi kama hizi. Lakini binafsi ni washukuru kwa nafasi hii, kwa vile ambavyo mmeona kwamba pamoja na kwamba hauko kwenye yale matimu mengine makubwa ambayo watu wanayazungumzia, probably kutoka Azam Football Club unaweza ukawa miongoni mwa watu ambao wanaweza kupeperusha bendera, na iwe pia nafasi kwa watu wengine. Nafikiri siishie kwangu, kwa sababu kuna watu wengi hapo nje wanaweza wa kubeba bendera hii. Achilia mbali ukiwa afisa habari au ukiwa tu mtangazaji kawaida, hata wanahabari wenyewe hao ambao unaona wanaripoti hizi kwa kutumia kurasa zao mbalimbali za mitandao ya kijamii na platform zao ambazo wanazitumia ni mabalozi wazuri. Kwa hiyo nafikiri huu sio mwisho. Lakini kikubwa zaidi, mimi binafsi kama Hashim Ibwe, pamoja na kuwa ni mwanamichezo, ni expert wa masuala haya ya matangazo mbalimbali na ana agency ambayo inafanya haya mambo na imekuwa ikifanya vizuri karibuni. Nilikuwa nimeanza kufanya kama masiara, lakini ni jambo ambalo lime take off vizuri. Kikubwa nafikiri ni kuwa kwenye msingi mzuri. Niwaahidi tu kwamba tutafanya kazi nzuri kuhakikisha kwamba tunaipeperusha bendera ya Sunshare, watu wanaona kile ambacho tumedhamiria kukifanya kwa ukubwa wake. Kuhusu ile gharama zaidi, ubora zaidi, gharama zaidi, ubora zaidi, sio ya wananchi, sio ya wateja wetu. Naanza kampeni kabisa, tuelewane, naanza kampeni kabisa. Ile gharama zaidi, ubora zaidi sio ya mteja wa mwisho, ile ni ya kwetu sisi. Ile gharama zaidi ni ya kwetu sisi kwenye kuinvest ili tupate kitu kizuri kinachokuja kuishia kwako. Wewe kazi yako ni kulala vizuri, kukingwa na jua vizuri, kukwepana na heka heka ambazo zinakutana na watu ambao wanapitia kutokana na kununua mabati mabovu. Kwa hiyo mimi nyumba yangu nimeweka bati la Sunshare. Nafikiri unakumbuka, nitaonyesha nayo kwenye simu hapa. Nyumba yangu mimi ya Chamazi nje ya uwanjani nimeweka mabati. Ilikuwa ni lazima niweke kwangu kwanza, alafu ndo nije niwaambie watu kwamba hili bati lenyewe twendeni. So I did that na nafurahi kuwa sehemu ya familia ya Sunshare. Tukiwaalika tena wakati mwingine, naomba tukaribiane, tupeane support kwenye hili, kwa sababu kwa namna moja au nyingine hii imeonyesha kwamba michezo ina ukubwa kiasi gani na wana michezo tuna nafasi kubwa kiasi gani kwenye kuirudia jamii kwenye mambo kama haya. Kwa hiyo kwa hayo machache mimi nashukuru sana. I hope huu sio mwisho wa ushirikiano wetu.
Okay, na tunafuatia sasa hivi kwa jambo ambalo Tuingie mkataba rasmi na Bwana Hashim, na leo hapa tutasainishana naye mkataba. Atakuwa ni balozi wetu kwa kipindi kirefu sana. Hatuna mpango wa kusema tunaachana naye. Mnamjua Hashim ni mtu mzuri, na japokuwa yeye amenunua mabati kwetu, lakini kuna wateja wengi sana wamekuja kununua mabati kupitia kuangalia mabango ambayo tumebandika yupo Bwana Hashim. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa kazi nzuri uliyofanya kwa kipindi hichi. Kabla leo tunakuja kuzindua rasmi kampani yetu.
Nashukuru.
Sawa, lakini ningependa na maswali.
Okay. Kama tulivyosema awali kwamba tumejikita sana kwenye ubora, na ubora huu tumeuzingatia ubora ambao unahitajika katika hizi bidhaa za uwezekaji kupitia chapa ya TBS. Kwa ubora wetu ni mzuri, na mafundi tunawaomba washauri sana wateja wenu waje watumie mabati yetu kwenye kuwezeka kutokana na ule ubora. Kama tulivyosema, gharama zaidi, ubora zaidi, gharama ni juu yetu sisi, kwamba tumeamua kujikita kugharamika kuweka ubora uliokuwa mzuri. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, na pia kuna zawadi kwa ajili ya wateja, tunawakaribisha sana Sunshare.
Na kwa kuongezea hapo suala la nyumba kwa fundi, kuna wale ambao wanajenga tofali zao zikae rula, alafu personality ya nyumba inaletwa na muonekano wa paa. Yeah? Ni kama mtu umetoka unasema leo nakwenda kwenye interview, utaweka suti. Nimekuja leo brand ambassador wa Sunshare hapa, nimeweka jumba. Si sio mara nyingi sana tunaonana nikiwa nimeweka suti eh? Unaweka suti kwa sababu ya jambo maalum. Kwa hiyo muonekano wa nyumba unamata kutokana na vile ambavyo unataka we iwe. Sasa rangi mbalimbali na quality na maua ya mabati yetu sisi ndio ambayo yanakupa hicho kitu. Kwa hiyo fundi, ili uaminike, ubebwe na kazi yako. Unaweza kuwa huku chini umepinda pinda kidogo, lakini juu ukawa na bati zuri la Sunshare, maisha yakawa mepesi. Watu wataangalia end product baada ya kuwezeka ikoje, na hii ni miongoni mwa sababu ambazo tunazileta kwa jamii yetu, tunaleta kwa wenzetu watuchague sisi kwa sababu tunajua ambacho tunakifanya kwenye mapaa yao kama ilivyofanywa paa langu.
Swali lingine?
Naam. Swala la kuvaa suti nzuri. Juzi nimemsikia Ali amesema juzi Ali amesema mimi napenda ushindani wa magari. Na kweli mimi napenda ushindani wa magari. Tena kwa sifa kabisa. Na ndio maana gari inayoendesha sasa hivi inahitaji kama miaka miwili au mitatu baadaye waje kuchukua. Wakikaa humo na hamia kwenye Vela. Umenielewa eh? Sasa hivi sifa zetu tunazihamishia kwanza kwenye nyumba. Gari tayari, kwa sababu itachukua miaka miwili, miaka miwili inatosha mtu kujenga. Kwa mtu ambaye ana exposure kama sisi, kwa nafasi zetu zinatosha kama una kiwanja kujenga. Waeke bati kama la kwangu. Kwa nikuonyeshe kitu hapa, hiki kiko cha mazi nje. Anawaita Ahmed Ally, namuita Ally Kamwe. Ahmed Ally amesema mimi mdogo hatuwezi kuongea kitu. Mimi namwambia yeye ni kakaangu na tunaongea. Tunaongea vizuri sana, na inshallah kwenye kile ambacho tumekidhamiria na kiwe sisi vijana, sio? Mwenyezi Mungu atutangulie wote. Where did I put it? Where did I put it? It's here. Nikiwa nataka kuangalia lazima niingie WhatsApp kwanza, alafu nikaangalie kwenye mawasiliano yangu na mama, ndio huwa namtumiaga. Ya mamangu ananiambiaga wewe upo upo tu. Anambia nitakushtua nipandishe pressure hiyo. One minute guys, sorry, one minute. Haya, mimi naleta ushindani hapa. Sasa hivi naleta. Umeona hii bati? Hii nimenunua hapa, nimewezeka kutoa hapa, ni ya kwangu mimi. Kwa hiyo hata watu ambao nawaambia wanakuja kuchukua bati, nisingewaambia ambia tu kawaida. Sawa sawa, eh? Ningewaambia kutoka kwenye kitu ambacho naongea. So this is my house at Chamazi. Sawa, eh? And the Sunshare roof is roofing. Feel me? Nakaribisha swali lingine. Sasa hivi tusishindane kwenye magari. Huko tushatoka na siwezekaniki. Tushindane huko kwenye nyumba na kuwezeka mabati yetu.
Kama swali hamna tu tuingie mpango kwenye swala la kusaini.
Ah.
Swala imesha.
Kwenye waueni huo sasa. Mimi gari yangu imejaa pesa sana cha kufuta.
Oa, Wewe na simu hizo kati za nini hizo.
Ndio hiyo. Kuna nani, kuna kitu kipo ndani yake kubwa folder. Hayo umenichekesha pumbavu.
Sasa natoa.
Fresh fresh.
Eh. Wewe unataka kufuta? Unataka kufuta?
Naweza yaani kipo cha kufuta lakini hapa sina kwa sababu gani? Mpaka nije kufuta.
Oya, picha nimepata.
Mambo yamo.
Subiri, picha.
Mambo yamo. Mambo yamo.
Mbona sasa hivi upige picha? Usifanye hivyo bwana.
Hiyo ndio muhimu.
Zuberi, usifanye hivyo, nitakudai hizi picha.
Babu, tafuta hapo upate hata moja mwanangu.
Mambo yamo.
Jezi imeandikwa nini?
Sasa hivi nitakuwa navaa jezi imeandikwa Sunshare mgongoni afu namba 1. Mgongoni.
Unaanza nao kwenye Taifa Stars, ndio?
Sign tena.
Ah, okay.
Sign tena upige ma free kick.
Just put on it here. Au kuna
Nataka share hiyo ionekane hiyo.
Cuts za muhimu.
Good, good.
Bado
Tumia kamera wewe.
kamera tayari. Sogea. Sasa sogea.
Safi. Imeandikwa Roma 1100.
Maamuzi yako. Mtaalamu wa kabisa.
Ni mtindo wa kigae lakini
Mtindo wa kigae bati.
hii ni bati, hii ni Royal Roma. Nayo kuna vigae vya namna hiyo, lakini
Hii ndo kama ile ya kwangu
then kuna hii inaitwa H5. Hii mara nyingi watu wanapenda kuwezekea watu ambao wanajenga nyumba hivi, kuna warehouse.
Mambo yamo.
Namba yangu. Na inarekodi kwa mbali.
Kwa hiyo inafaa sana kwa ajili ya warehouse. Then hii ni 85 900. Hii pia unaweza ukaijengea nyumba au warehouse kwa sababu ina upana mkubwa hii ni color tayari, lakini zipo color zaidi ya sita.
Nyumba ya kawaida.
Nyumba ya kawaida unajengea
Lakini most preferably ni kwenye warehouses au heavy duty stuff.
kwenye warehouse.
Okay.
Hii inaitwa H5 807. Mostly mafundi wanapenda kuselect
Leo unafanya
Ah, natoa kaka.
upana wake uko wa
leo kuna namna.
Hakuna namna.
kawaida, sio upana mkubwa wala sio upana. Hii inaitwa
Okay.
Angalia kigae.
pana au
Pana.
Tena katikati kuna dirisha na hivyo. Hii ni color purple grey, lakini ina color sita. Ina sky blue, ina red, ina green,
Vitu vilikuwa vimeduka.
pia inapata pia
Kadi kuna jibi ngapi? Kadi kuna jibi ngapi sasa ndio?
Na folder la movie ndio tunaongoza.
Ah.
Sasa hivi kufanya. Hapo kisema sauti pale hamna tumeisha.
Ah, sauti wewe ipo.